Sema munatoka, tunatoka mbali.
Nilitamani tu nile makuta nikulia kwa makuta na niende.
Kwa hiyo sina budi ya kushindwa kufurahikiwa Kajala leo.
Iki mwana. Ina mwana semu video. Mtoto wangu ushanifurahisha. Njoo kupata diplome. Njoo ile tunapenda leo. Nikusifu. Huyo kama nakupendaka.
Njo vile me tumshukuru Mungu, tumombe Mungu vile mnaisha masomo ja hakuna mengine bashapata diploma mwaisha ajangu.
Sasa kenye nilikuwa nakyo kia lazima sana. Napenda ongezi.
Kuongeza masomo mama haina mambo. Ila sunaona nilikuwa kwa masomo niliona hata mwaka kesho ndio niende sasa masomo tena.
Hivi susi yako tuikale tu hapa tunazunguka tu mimi na wewe hapa, mimi na wewe tusemane tufanye njoo furaha yako.
Mama kuruka njo vile ila sunaona batu walikuwa wanapita wananiona mwene wa uniforme asa hapa bakipita wanaona shaikala. Nasema so wewe ni masomo jani? Nasema mie nishawala ngo diplome.
Tena njoo ile tu kenye mimi niko nasikia fiere. Juu mfamie yetu amuna hata diplome. Wewe mtoto wangu mie unatoka diplome mfamie. Ile tu
Ah, mama ni mzuri sana.
niko nasikia furaha sana.
Na vile.
Pumzika vile unapenda wewe peke, pumzika.
Ai.
Lakini kile nataka nikupatie baba yako. Aliniuziaka parcelle kama hakuna ta famille mwa ilijuaka. Mwa hii kitendo na nitendea ile parcelle ni yako.
Kweli mama.
Eh?
Kweli nafurahi sana mama.
Eh. Merci sana. Tamaa mingi na kati anapika hata chakula.
Nasikia nakunywa maji sasa vile chakula. Karibu. Oh, Jasmine.
Ah, Kajala.
Karibu.
Amjambo.
Jambo mtoto wangu.
Pesa?
Karibu.
Merci beaucoup.
Siku mingi.
Siku mingi kweli.
Ulikuwa wapi?
Mimi nilikuwa tu humu, sauf que tu mama kazi tu.
Ushoko mtoto mbaya. Wafa 3 semaines una kuangalia bazazi yako.
Mama, sinasikia anasema kazi.
Unaanza kuenda kwa masomo. Unafaa bien sana.
Shanga ya mama ni bongo, ni kazi tu ya mamoto hii inatubeba muda sana.
Ah, njoo vile njoo kapozi ke mnapata sasa ninge mlinye.
Ah, ndio.
Unachoka fuya kwa masomo.
Mama ye.
Weye.
Nilikuwa na yua. Okay, niko kwa hapa nje.
Okay.
Kile njoo nichongea sema mimi njoo makosa.
Sema ulikuwa ushanichongea.
Njoo nichongea sana.
Ah.
Tuachane na ile. Nchi mama anasema.
Mama anasema sema, oh, uende kwa masomo. Namuonesha mama, mama, nende tu mwaka kesho. Ah, basi ananitikia.
Na wewe mama iko na bahati mbaya tu. Jange zala tawa mwanaume hapana wewe. Matope.
Sasa nimdeke na.
Ah, basi uko na haki, uko katoto kamoja tu.
Ushaona?
Hakuna gisi. Naenda niko na mamisha misha hivi. Tunayo tu. Mtoto wa kiume ni hivi.
Shapata kazi yako ofisi.
Sawa. Ah. Chwe wanasema yule mwanamke nishampenda sana. Sauf que niko nashinda gisi ya kumwambia. Na ukiangalia tena dalili ya mama yake ni mkali sana. Sio mtanipatia hapo mbinu gani juu ya kumfikisha tu ile maneno.
Yasmin, Mimi nitawashauri tu kitu hivi kimoya. Tafuta kiwango chako. Ule Kajala aweze kupenda wewe. Kama unamwogopaka gisi na sasa unamwogopa, wewe muogope tu. Sina kweli. Bana ngalambe na mfimo utasema nitamsimamisha hivi. Eh, dada, mimi nakupenda. Ushakuwa Kajala ndugu yangu, pale unadunda. Mimi nitakushauri kitu kimoya tu, achana na Kajala.
Mbona wewe ponda tena Sharma na wewe?
Sikuponde. Eh bwana, hutaweza pale, utapata tu kiwango chako.
Okay, Sharma. Huyu ni mwenzetu. Kama nakuwa na hii malalamiko, wewe hauna mtu wa kumponda. Mapenzi haina mwenyewe. Okay, Jasmine.
Elvis.
Mimi naweza nikakwambia hivi. Kama rafiki yangu, kama ndugu yangu. Mwanaume hata siku moja itatokeaka kuogopa mwanamke. Ndio kitu kwa napenda nikwambie. Na ukijua mu maisha ukikuwa unaogopa mwanamke, maki wewe hauna mwanaume. Kama unampenda ule mwanamke, ndugu yangu, jitahidi uende kwao ufike. Unaongea na mwanamke gisi unajijua kama we mwanaume. Unafika tu pale unamwambia Kajala. Si kutongozi lakini.
Ah, hata niko nasemea maneno.
Okay. Unamwambia Kajala, si unajua tunaishi sana na tulikuwa tunasoma pamoja, lakini sikuwa na vya kufanya ila nakupenda.
Mwambie.
Mimi nakata tu kifupi. Unamwambia tu vile.
Ah, Elvis.
Na?
Wewe ni mzee wa ramani.
Ndio.
Ile kweli nitajitahidi. Jasmine taenda pale Sharma. Mimi nakubaliana na shauri ya Elvis. Sasa mimi nitaenda.
Sawa.
Bora nichambule lakini maneno ifike.
Ndio, ufa vile.
Kitao kuta kule. Simo.
Wewe utakuwa mje, wewe ndio ulimpenda.
Ah, jua wewe kumshauria mubaya hapa. Mimi naambia ule Kajala hata mupenda.
Ah.
Na Elvis, mimi naona uweko tu pa kuniharibishia mudi wangu.
Eh bwana. Mwanaume alizalikaka siku moja na atakufa siku moja.
Nakufa siku moja.
Ndio, uende.
Atakufa kweli.
Achane na huyo bwana huyu.
Kiwena yuwa vya.
Eh bwana.
Vie. Ule Yaspi ule hawezi kumtongoza Kajala. Sina kwambia verite.
Vitu vingine ni kujitia kwanza wazi. Huyu ni mwenzako, inabidi unampatia nguvu. Wewe uko unamwambia akimbie mwanamke jua nini?
Pardon.
Ah. Eh bwana, acha ile matabia yako wewe.
Pardon. Dada. Dada. Pardon mbele. Et si je vous ai appelé, c'est parce que j'ai une chose très importante que je vais te montrer. Puisque nikikosa kukuonesha nitakuwa sitende moyo wangu wake. Na siwezi kuwa mrefu sana kama kidole, ila mimi mfupi kama kucha. Namaanisha kusema moyo wangu unakufurahikia sana. J'aimerais que tu sois la femme de ma vie.
Kaka, uniona tu mara moja na hapo hapo ushanipenda.
Oui, je peux faire cela puisque l'amour ne compte pas de place, ni de l'âge, ni de quelle façon la personne Dieu l'a créée. Mais je t'aime, s'il te plaît.
Basi mwa ba garçon ba sasa njo vile mnakuwa. Utaona tu leo hapa uko nasumburia kumaliza tu. Kesho yake unakuwa wa mambo, wa moto.
Bon, tu as raison de dire ça. Mais kitu mwenye nitakwambia, jua kama si bote na bagarson mais tunaachana maroho. Gisi masura naachana na mamaro wetu vile vile naachana. Naomba nikubalie. Wewe mwanamke ananifurahisha sana. Je m'excuse, c'est là vraiment.
Okay, nasikia.
Merci beaucoup pour la compréhension. J'aimerais que vous soyez comme ça, une femme compréhensive.
C'est comme ça.
Tu as un téléphone?
Jana.
Oui, vous pouvez prendre mon numéro.
Tembea tembeza tu kule hivi.
Josha choka sana.
Shachoka. Sasa nikuwe pumzi mbele hapa hivi.
Nije Jasmine?
Oh, sijui kalinda kazi hata. Ah. Bwana nisumbua hivi. Ye, kwa ukia munjia tu hivi ndio kukutana kimwa kidemu hivi.
No, pardon kwanza, Sharma. Mtu mkuita unafikia unakata na telefoni.
Huyu mwanamke shanisumbua sana. Mimi nilikutana na mwanamke mmoja hivi. Nikasema nimupime kwanza kama atanipenda. Kupima tu hivi mwanamke basi siku ya leo kamba moja tayari. Njoo kanipatia nimero juu tupatane rendezvous tukutane pale pa hotel. Na yeye hivi unanichunga pale pa hotel sasa ah. Bajaji ule bwana. Sasa peleka kama beauty first ni kumpima tu mara moja tayari. Kama kipima tu.
Ni huruma sana ndugu yangu. Mtu hapashi kuwa vile. Na mumaisha ukikuwa hivi ni aibu kabisa. We ndo alimsimamisha huyu mwanamke. Haiko mwanamke alikusimamisha.
Ah, Kajala.
Ah. Jasmine.
Wow.
Karibu.
Merci. Nije?
Fresh wetu.
Ah, niko bien.
Ah, kiti.
Merci. Ah.
Shakona shakupendeza.
Mapenda tena unicheka. Ndio kupendeza.
Eh?
Ok, merci beaucoup. Nije mama simuone hata.
Mama, ndio mwangalia rafiki yake.
Bazina ngo bango ba rafiki.
Asa. Naye majo.
Ah, majuro kwa bien ndugu yangu. Tunavumilia.
Okay. Tuko bien.
Nije hawayapika.
Kwa mchunga mwa kwenye nende kusoko kweme.
Ah. Shasikia njala.
Yo, uma.
Saa, Kajala.
Masanja.
Naona masiku.
Unampatia rendezvous mwanamke mkutani. Lakini unamwona mwanamke anakuwa ni bajaji sasa. Hivi napenda nikuulize, huyu mwanamke gisi uko unamkatia simu hivi, unawaza anajisikia je kuro yake?
Ah, papa ni yeye tu vye. Basi nitafanya je sikipendi, naona kipima tu vye.
Ingekuwa wewe bana ukatia hii telefone hivi, ungejisikia nini? Ujikamate tu ile hisia kwanza ya mwenzako gisi uko unamfanyia.
Kajala, unajua nini? Wewe na mimi tushatoka mbali sana. Na tushafaa vya mingi sana. Depuis kwa masomo. Na vile vyote sikuwa navifanya tu juu ya aventure, usati nilikuwa navifanyia tu juu wewe unione sasa vile nakusaidia. Ilikuwa ni mapenzi ya dhati ilikuwa ndani yangu.
Jasmine. Ni wewe au haina wewe?
Kajala uloti. Sofike mimi njoo niko naongea hapa, gisi unaniona hapa ni Jasmine. Nishafikiria miaka mingi sana gisi ya kuambia kitu kiwa nashindikana, lakini leo naamua ni bora punda afe mzigo ufike. Sasa ni nini sasa Kajala?
Jasmine.
Comprendre hisia yangu.
Angalia gesi tuko mimi na wewe Jasmine. Ah?
Kajala, nisikilize. Mama uniachie mimi ile kazi, mimi nitaongea naye au nitatafuta wakubwa wa kumuelewesha. Mimi lakini wewe unipatie tu njia. Nikubalie tu basi.
Okay. Okay, nakuelewa. Nakusikia. Ila naomba unipe muda. Unipe muda nifikirie. Kwa sababu ni maneno ambayo sikuwa na wazia wala kutarajia maisha yangu wala mafikira yangu. Nasema leo Jasmine atakia nifasirie maneno, hapana. Unaweza kunipa muda. Hata kesho utakia wewe majibu yako.
Sawa basi. Tashukuru sana. Kwa sababu mtu akipanda anategemea avune. Kwa hiyo baadaye.
Okay.
Ah!
Nije.
Jasmine. Sawa.
Sawa.
Mtu msa mdai akitikale.
Mpenzi wangu ani aoneka. Ah, leo niko na furaha kweli. Nimependwa.
Lakini
Tuambie baba, nakuwa na furaha furaha, kuko nini leo?
Unajua nini? Hata Biblia iliandika ukipata mwanamke unapata kiombo kizuri. Kwa hiyo sina budi ya kushinda kufurahikiwa Kajala leo na mwanamke mwingine. Kajala ule unamjua Kajala Masanja. Hapana ule wa Tanzania, wa Kongo DRC.
Kaye, sikia nikwambie. Usimwaminie tu vile asema alimtongoza Kajala. Kajala mtoto wa Maria, Mere boss. Hivi kwanza huu tu Jasmine kwa hapa tuone tuna mpaka kumtongoza yule mwanamke. Sawa. Kwa kuamini yale maneno afanye kitendo kimoya kenye utamuona na kabisa yeye na Kajala biko fasi moya. Ndio tuaminika ni vyakula alimtongoza Kajala.
Hivyo mafikira yako unapenda yeye afanye nini?
Tupange weekend. Na ile weekend atoka na Kajala, ndio mimi niamini sema ni vya kweli alimtongoza Kajala.
Ah, sisi.
King!
Pardon, mimi siamuelewa mzuri. Unasema weekend.
Tupange weekend, mimi nitagharamia kila kitu. Ila atoke tu na Kajala. Kwa msa hapa mimi naenda ni muoneshe ule sherehe wangu. Kesho ndio tuone kila mtu sasa wa kitu wake. Isi vya kweli? Nilikuwa naenda nimuoneshe sherehe wangu hapa.
Sawa.
Huyo hawezi nifunika mie.
Okay. Haina problem, haina problem. Kila kitu.
Mimi tu Kajala nilikuwa namuogopa Kajala. Yeye afiki tu asema Kajala. Cha, eh. Nenda jipange.
Mimi nitakuonesha.
Sawa, merci.
Uende umuoneshe sio wewe umwambie sema tutatoka weekend kesho tuone kama wewe utachaika wewe.
Sawa, haina problem ndugu yangu.
Nani?
Kwa jamu sawe.
Pale nitaringa. Sa, Elvin.
Yo.
Mimi nakuona nilikuwa nakuwa tu nimpasha habari na mimi narudia kwa.
Sawa. Hii haina problem, wewe jikaze tu kuya. Kama ndivyo.